As we speaking, Kibu yuko Europe.
Wakati Kibu bado alikuwa Dar, ndo alikuwa anashughulikia pasipoti yake kurenew. Ahmed alinipigia, walikuwa hampati kwenye simu. Alinipigia kuniuliza yuko wapi na mbona simpati. Baada ya muda mfupi mimi alinipigia mchezaji, nikamwambia cheki na basi, wakaongea. Lakini as we speaking ni mchezaji halali wa Simba, ana mkataba halali wa Simba, mkataba ambao umekuwa fulfilled 100% kuelezea umma kwamba Kibu Denis haidai Simba hata shilingi moja, kwa maana ya signing on fees na malipo mengine. Kwa hiyo kuingia into details kwenye hii issue, nahisi club itakuwa kwenye best position ya kuiongelea.
Baada ya ligi kumalizika, kila mchezaji akasambaa na kuenda, na Kibu Denis akaenda zake kupumzika Marekani, na baadaye tukawatangazia tarehe ya kurudi kwa ajili ya kuja kujiunga na kambi kuendelea na pre-season. Kibu akasema passport yake na karibia kujaa, zimebaki peji chache, kwa hiyo asingeweza kupata visa mpaka abadilishe passport mpya. Tukamwambia sawa, basi tutakaporejea kutoka mapumziko moja kwa moja uje ofisini, twende uhamiaji, twende tukashughulikie passport. Na kweli akarejea, na baada ya kurejea tukafanya mawasiliano na watu wa uhamiaji, akaenda akapata passport yake mpya. Baada ya kupata passport yake mpya, tukasubiri ailete ofisini kwa ajili ya kwenda kukatiwa visa, na ndio maelekezo ambayo tulimpa kwamba baada ya kupata passport yako mpya njoo twende tukakukatie visa. Zikapita siku kadhaa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukamuuliza bwana, mbona hauleti passport kwa ajili ya process za visa? Akasema kwamba nimesafiri, nipo Kigoma. Tukamwambia hakuna shida, wewe endelea na safari yako, lakini tupe passport tuendelee na mchakato. Utakaporejea unakuta visa iko tayari na moja kwa moja unasafiri kwenda pre-season. Akasema ya kwamba passport yuko nyumbani kwa maana ya Dar es Salaam, na funguo ya chumbani nimesafiri nayo, hakuna mtu ambayo anaweza ku access kwenda kuichukua passport na kuleta hapo klabuni. Kwa jambo likawa limeishia hapo, na hiyo ndiyo taarifa ya mwisho ambayo mimi niko nayo kwamba yupo Kigoma na passport iko Dar es Salaam. Ameshindwa ama amekosa mtu wa kuja wa kuleta hiyo passport kwa sababu ameifungia chumbani.